Inasema panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, Mfalme Herode akanyosha mkono wake na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mfalme Herode kwenye majira yale yale, Herode alikuwa na kawaida yake. Kwenye majira yale yale, Herode alikuwa na mipango yake.
Yes.
Kwenye majira Herode alikuwa na mikakati.
Yes.
Bible inaposema majira yale, maana yake inaongea kwa habari ya muda. Inaongea kwamba kuna muda ule, kwenye muda ule, kwenye muda fulani, kwenye kipindi fulani, Mfalme Herode alikuwa anatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes. Yes. Yes.
Ndio Bwana, wakati nasoma hili neno, Bwana akaniambia kuna watu mko hapa, kuna majira yenu Herode huwa anawatesa.
Yes. Yes.
Yaani kuna majira ambayo Herode ameandaa kwa ajili ya kukutesa.
Yes. Yes.
Kuna majira ambayo Herode ameyaweka kwamba kwenye haya majira huyu mtu hataki kuendelea.
Yes.
Kwenye haya majira huyu mtu hataki kuzaa.
Yes.
Kwenye haya majira huyu mtu hataki kuolewa.
Yes.
Kwenye haya majira huyu mtu hataki kuinuka. Herode amekamata majira, ameyatenga kwa ajili ya kukutesa.
Yes.
Ninainua mkono wangu wa kinabii juu, ninatangaza kama Bwana aishivyo, kila majira ambayo Herode ameyakamata ili wewe uishi maisha ya kuteseka, ili wewe uishi maisha ya kuhangaika, ninaamuru katika jina la Yesu, kwa Mungu wa baba yangu Nabii Elisha, leo aachie majira yako.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna mafamilia ambayo imefungwa ndani ya majira. Yaani kuna majira ikifika, hiyo familia lazima wazike. Hii akifika majira labda ya mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12 lazima mzike. Ama mwingine amefungwa kwamba atashika pesa kwenye majira haya, ikifika saa hii hiyo pesa haitakaa. Inua mikono juu, sema ninakataa.
Ninakataa.
Wewe inua mikono yako vizuri juu, sema nakataa.
Ninakataa.
Nakataa.
Ninakataa.
Kila yeyote aliyenifunga ndani ya majira, leo, leo, leo ninakataa.
Kila yeyote aliyenifunga kwenye majira, leo, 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 Ninakataa. Amen.
Bible inasema kwenye yale majira Herode alikuwa anawatenda mabaya ndani ya majira. Majira yakikamatwa, yamekamatwa baraka zako. Kwenye majira kuna baraka zimefichwa.
Yes.
Na ndio maana Bible inasema ninarejesha miaka yako iliyoliwa, tunutu, parare na madumadu.
Yes.
Manake miaka inaweza kuliwa.
Yes.
Miaka ya ndoa inaweza kuliwa na Herode. Miaka ya kazi inaweza kuliwa na Herode.
Yes.
Unaweza kuajiriwa kazini ukafungwa kwenye majira kwamba utafanya kazi ndani ya majira ya miezi 6.
Yes.
Baada ya miezi 6 unaachishwa.
Yes.
Utaingia kwenye mahusiano, lakini baada ya kipindi fulani mahusiano yanakufa. Utapata ujauzito, ikifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hiyo ujauzito uharibike. Ndio maana unashika mimba inaharibika. Unachumbiwa na wanaume mataifa yote. Leo uko na Mchina, kesho uko na Mzungu, kesho uko na Mwarabu, uko na Muhindi, uko na Mjapani, uko na Muiran, uko na Muisraeli, uko na Mwingereza. Hadi saa hii ukitaka kwenda Ulaya hauna hata pesa na hauna visa, inabidi uangalie Mchina uliyezaa naye, maana umefungwa kwenye majira. Inua mikono, sema tangu leo.
Tangu leo.
Wewe inua vizuri, sema tangu leo.
Tangu leo.
Waliokamata majira yangu kwa jina la Yesu.
Waliokamata majira yangu Kwa jina la Yesu.
Inua vizuri mikono yako hapo ulipo, na wewe unanitazama. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Yes.
Kuanzia leo majira yako ya ndoa uingie.
Amen.
Majira yako ya biashara uingie.
Amen.
Majira yako ya kazi uingie.
Amen.
Inua mikono, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Amen. Majira yakikamatwa, ujue kuna baraka zimefungwa. Ndio maana Bible inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema kila jambo na majira yake. Kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna.
Yes. Yes.
Kila kitu kimewekwa ndani ya majira yake.
Yes.
Unatakiwa kuangalia sasa yupo kwenye majira gani? Manake ukifungwa majira umewekewa roho ya kuchelewesha. Sema nakataa kucheleweshwa.
Nakataa kuchelewa.
Sema nakataa kuchelewa.
Nakataa kuchelewa.
Herode alikuwa ameweka majira yake.
Yes.
Na ndani ya yale majira, Bible inasema majira yale yale akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes.
Maana Herode alikuwa na majira yake ya kutesa kanisa.
Yes.
Kuna watu ni wakina Herode ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, wameweka majira yao kuhakikisha wanakutesa. Leo ninatangaza majira yako yote ninayatakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Ninayafunika na mkono wa Bwana.
Yes.
Yeyote atakayekufuata aharibikiwe.
Amen.
Bible inaniambia Herode akanyosha mkono wake. Aliponyosha mkono akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamkata kichwa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamkata kichwa.
Yes.
Bible inaniambia akaona ni vyema, Wayahudi wakafurahia, akamkamata na Petro.
Yes.
Naye akataka kumkata kichwa kama alivyomkata Yakobo.
Yes.
Lakini Bible inasema kanisa likaomba.
Yes.
Kanisa likaomba juu ya Petro. Wakati Yakobo anakamatwa, Yohana ndugu zake alinyamaza kimya.
Yes.
Yakobo anachinjwa, ndugu yake Yohana akanyamaza kimya.
Yes. Yes.
Yakobo anatiwa kwenye mkono wa Herode. Herode anamchukua, anamkata kichwa kama kuku.
Yes.
Yakobo, Yohana ndugu yake ananyamaza kimya. Kwenye haya maisha natamani uzungukwe na watu ambao wako tayari kunyamaza kimya.
Yes.
Utakapokuwa na mabaya, wasinyamaze kimya.
Yes. Amen.
Mungu akupatie ndugu ambao watanyamaza
Yes. kimya.
Yakobo kaka yake ni Yohana. Yakobo wakati anakamatwa alijua Yohana atakuja nitetea. Yakobo akajua Yohana atakuja nisaidia. Yohana atakuja pigana na vita vyangu. Kuna watu unaweza jua ni ndugu zako na sio ndugu. Ndugu ni kusaidiana kwenye shida na raha.
Yes.
Ndio maana Bible inasema yupo rafiki mmoja ambaye ni bora kuliko ndugu.
Yes.
Mungu akupatie mtu mmoja ambaye atasimama kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Mungu akupatie mtu mmoja atakayejitoa kwa ajili yako.
Yes. Amen.
I declare, wiki hii Bwana akukusanyie mtu wa kukupigania kwenye biashara, wa kukupigania kwenye afya yako, wa kukupigania kwenye kazi yako.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Wapime watu kwenye majaribu unakutana nayo. Wapime watu kwenye shida unakutana nazo. Wapime watu kwenye matatizo unakutana nayo. Unaweza ambatana na hivi ukakumbatia ukasema ndio ndugu, lakini kwenye mateso anakuacha na kaa mbali na wewe. Mungu akutenge na watu akukaa mbali na wewe. Akupatie watu watakaokukumbatia na kukufariji.
Yes.
Huko kwenye shida umezungukwa nao wako wapi? Samini mtu ambaye Bwana anamleta kwa ajili ya maisha yako. Samini mtu ambaye Bwana anamleta, anapiga magoti, anakuombea, anapiga magoti, anakulilia, anajinyima kwa ajili yako. Samini, heri rafiki mmoja kuliko ndugu. Maana Biblia inasema yupo rafiki mmoja anaweza kufaa kuliko ndugu. Amen. Yohana akanyamaza kimya. Ndugu yake anachinjwa kama kuku, ananyamaza kimya. Leo hii tumezungukwa na watu ni wakina Yohana, wako pamoja na sisi lakini wananyamaza kimya. Wako pamoja na sisi lakini wananyamaza kimya. Wakina Yohana ni watu ambao wanasubiri kwenda kuhadisia mabaya yanayokukuta. Kwa taarifa yako, sema amina nipande viwango hapo.
Amen.
Wakina Yohana wapo na wewe hivi, wanaangalia baya litakalo kufika, wanaenda kuhadisia. Tuliwaambia atapatwa na hiki. Ninatangaza wiki hii hawatapata simulizi ya kuhadisia juu yako.
Amen. Yes.
Hawatapata simulizi ya kuhadisia.
Amen.
Walipomchukua Yakobo akamkata kichwa, Yohana alinyamaza kimya. Biblia inasema Wayahudi walipofurahi, akamchukua na Petro akataka kumkata kichwa kama alivyomkata Yakobo. Biblia inasema kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Wakati wa Yakobo watu waliponyamaza kimya, lakini kwa Petro watu hawakunyamaza kimya.
Yes.
Kama mwanzo kuna watu walinyamaza ndani ya familia yako, wewe usinyamaze, omba.
Amen.
Wa Yohana na kanisa. Yohana anaweza kunyamaza kimya, lakini kanisa usinyamaze kimya. Unapofanyika kuwa kanisa, unafanyika kuwa makao ya Mungu. Unapofanyika kuwa kanisa, unafanyika kuwa agano la Bwana. Bwana ananiambia kuanzia leo anakufanya kuwa kanisa kwenye nyumba yako.
Amen.
Kama kwenye familia yako.
Amen.
Ukimwi uliua wengine, wewe hautakuua, usinyamaze kimya.
Yes. Amen.
Simama ombea familia yako.
Yes.
Simama ombea nyumba yako.
Amen.
Simama ombea biashara yako.
Yes.
Usinyamaze
kimya.
Petro akiwa gerezani, kanisa likaomba kwa ajili yake. Wiki hii ninakuombea Mungu wa mbinguni akuinulie mtu atakayeomba kwa ajili yako.
Amen.
Unapokuwa kwenye magumu, aombe kwa ajili yako.
Amen.
Kuanzia saa hii uzungukwe na kanisa na sio Yohana.
Amen.
Ukizungukwa na watu kanisa, ukiwa kwenye matatizo, watapiga goti kwa ajili yako. Hata kama watakuwa na pesa ya kukutoa, lakini watajua Mungu anaweza kuliko kila kitu.
Amen.
Ukizungukwa na watu Yohana, watanyamaza. Kuna wengine hawao, kuna mambo wanayategemea, lakini kama kanisa lilitegemea Mungu, Yohana aliponyamaza, kanisa likasema sitanyamaza. Yohana alinyamaza juu ya Yakobo wake, kanisa alikunyamaza juu ya Petro wake. Wengine wakinyamaza, usinyamaze juu ya vitu vyako, ombea vitu vyako.
Amen.
Kuna muda unatakiwa udili na mambo yako, kuna muda unatakiwa udili na masuala yako. Kanisa likasema aliyekamatwa ni Petro wangu, nitaomba kwa ajili ya Petro wangu. Tenga muda kuomba juu ya Petro wako, tenga muda kuomba juu ya afya yako.
Amen.
Tenga muda kuomba juu ya watoto.